Mpendwa, nashukuru kwamba Mungu amenipa nafasi ili kwamba nikapate kusema nawe kwa wakati mfupi sana. Tunapoangalia katika kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari ule wa 8, neno lake Mwenyezi Mungu nasema kwamba majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Majani yatakauka, mimea itakauka, lakini kunalo neno la Mwenyezi Mungu ambalo tumeambiwa kwamba hili neno lakaa milele. Kuna watu ambao walikuja wakawa na nguvu, lakini wakapita, hawapo tena. Neno lake Mwenyezi Mungu lililokuwekwa kuanzia Genesis chapter 1 hadi katika Revelation ni hili neno ambalo limebaki na linatenda kazi ya Mungu. Mungu aliponena na Ibrahimu akamwambia kwamba is there anything too hard for the Lord? The same God anasema naye Miriamu katika kitabu kile cha Mathayo, anasema kwamba with God all things are possible. Na tunaona huyu Mungu akizidi kuendelea kutenda. Hata leo hii kuna watu ambao Mungu anawatendea katika maisha yao. Wewe hauko tofauti. Only if you believe na kufanya kazi ya Mungu kulingana na imani ambayo uko nayo, Yesu anasema kwamba pokea. And now I'm encouraging you today. Leave alone what you are going through. Don't be defined by the circumstance surrounding your life. Our God is not a God of good seasons that he shall leave us during the bad seasons. He is a God in and out of seasons. Kuna hiki kisa kimoja ambacho tunaambiwa kwamba kuna ng'ombe ambaye alikuwa anakula nyasi kule malishoni. Akatokea tiger mmoja ambaye alitaka kumula yule ng'ombe. Basi ng'ombe akatimua mbio sana katika hali ya kukimbia ili kwamba asiliwe. Na katika kule kukimbia akaanguka kwenye mtaro ambao ulikuwa na matope na akakwama mle. Tiger naye akitoka kule na nguvu zake zote akajaribu kuruka, lakini akaanguka katika yale matope. Basi ng'ombe na tiger wote wakawa katika ile hali ya kunaswa na yale matope. Tiger anataka kumula ng'ombe, ng'ombe anataka kutoroka. Katika hiyo hali wakaanza kusemezana. Ng'ombe anamuuliza tiger, "Do you have a master?" Tiger naye anamwambia kwamba I am the master, I am the king of the jungle. Ng'ombe anamchekelea anasema kwamba sote hapa tunahangaika. Imekuwaje wewe ambao unasema kwamba you are the king na hata wewe mwenyewe huwezi ukajinusuru? Ng'ombe akasema kwamba I have a master ambaye ifikapo jioni atanitafuta kunirudisha zizini na ataniokoa. Lakini wewe ambaye ni master of your own umekwama, umeangamia na hakuna mtu ambaye anakuokoa. Kile ambacho tunajifundisha hapa ama kabla ya hapo, jioni ilipofika, tunaambiwa kwamba mwenye ama mmiliki huyu ng'ombe alikuja na akamtoa katika yale matope, wakawa katika ile safari ya kwenda nyumbani. Lakini nyuma wamemwacha yule tiger aking'ang'ana kujitoa katika yale matope. Ng'ombe akakuwa akiangalia kwamba sasa huyu adui yangu angekuwa na mtu angemtoa na tabia zake zingekuwa nzuri angetolewa jamani. Lakini he is the master of his own, na hata ameshindwa kujinusuru, kujitoa katika mtego. Tunaambia kwamba that cow, yule ng'ombe anawakilisha the surrendered heart, moyo ambao umejiachilia, unajua unyonge wake na udhaifu wake. Tiger represents egoistic mind, mind ambayo ni ya kujiinua, mind ambayo inajiona uko sawa tu, uko sawa juu ya wenzako, you are everything. The master is our God and the mud, yale matope ni ulimwengu huu ambao tunaishi, umejaa takataka za kila aina ambazo zinakunasa ili kwamba usiendelee. We have the chase, ile vita, ile mbio ambazo ng'ombe alishindana na tiger. Those are the struggles for existence here on earth. Kuna struggles ambazo tunapitia kiuchumi, kimaisha, kindoa, kifedha, kibiashara, struggles ambazo tunapitana nazo katika maisha yetu. Do you have a master? If I may ask, do you have a master?
Ambaye unajua kwamba utakapolemewa utakimbilia mtu ambaye atakuokoa. My prayer is that you have that master. Recognize a source of power. Recognize that person. Recognize that special human being or natural being ambaye ni Mwenyezi Mungu ambaye anaingilia kati kuona kwamba hali yako itakuwa sawa. He says, even if you go through the waters, they shall not swallow you. The fire shall not consume you, because there is a master. Do you have a master? If you have a master, surrender to him. Ask him, he will give you direction. Does he leave anyone? No. There is a master. If you need, come. He will clothe you. He will feed you. He will water you, because he is our master. He is our master, and he shall never leave you. Bye bye. Kasisi Barnabas Chisika. Subscribe kwa hii channel, share hii video, na Mungu wa amani azidi kuwa pamoja nawe. Ni ombi langu kwamba the master shall always take care of you. He shall never leave you. He shall never forsake you. Have a blessed day. God bless you so much. Thank you for sharing. Thank you for subscribing. Let us continue sharing the word of God, because hakuna jambo ambalo tutatenda na limfurahishe Mungu ila tu kutenda kazi yake Mwenyezi Mungu. Go ye, preach the gospel. Go ye, teach the gospel. Go ye and be fishers of men. And he has said, I will be with you till the end of ages. Bye bye. God bless you so much. I love you and God loves you, and he offers a wonderful plan for your salvation.